Tukisonga mbele, mtazamaji, mwanamke mmoja kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, amejifungua watoto wanne kwa mpigo, huku akitoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kumsaidia kupata mahitaji muhimu ya kumwezesha kuwalea watoto hao. Robert Malala na mengi.
Ni hapa katika hospitali ya rufaa ya Busia, wodi ya kina mama waliojifungua, ambapo tunakutana na Topista Anyango ambaye ameingia katika historia ya mwanamke wa kwanza kujifungua watoto wanne kwa mpigo kwenye hospitali hii. Akiwa katika hali hii ya kuchanganyikiwa, asijue iwapo atafurahia au kuhofia baraka hizi, Topista anasema kuwa huenda kulea watoto hao ambao wote ni wasichana ikawa mzigo mkubwa, ikizingatiwa kwa mmeo aliaga dunia miezi michache iliyopita na hana mapato ya kutosha.
Na nimejifungua watoto wanne, nashukuru Mungu. Sikutarajia, ingawaje mwezi wa tano, wakiwa miezi 5 kwa tumbo, nilikuja hapa Busia for scanning, nikaambiwa nimebeba mimba ya quadruplets. I'm very nervous but I'm also happy. Baba yao alikufa tukazika on January 7th. Sina uwezo ya kulea watoto, sina diaper, nan pia ni bei ghali, siwezi afford peke yangu.
Hata hivyo, muuguzi anayesimamia wodi ya watoto waliozaliwa wakiwa chini ya uzani unaofaa, Stella Kosewe, amesema kuwa wanne hao wote wako katika hali njema, japo watasalia katika mitambo ya kuwalea hadi watakapofikia uzani unaostahili, huku akiwarai wahisani kuingilia kati ili kusaidia mama yao kupata mahitaji muhimu ya kuwalea watoto hao.
Kwa kawaida hawa watoto wako na kilo ya chini. Kwa the normal weight ya mtoto kuzaliwa huwa inakuwa 2.5 kgs and above. So tuko hapa kumsaidia kukuza watoto wake wafikishe hiyo kilo yenye inatakikana at least 2 kgs, alafu adischargiwe aweze kuwalea kule nyumbani. Kwa sasa tumewaweka kwa incubator kwa maana hawawezi wakakaa nje, na tunawasaidia pia kuwawekea kwa IV fluids.
Licha ya wazazi ya mwanamke huyo kuelezea kufurahia baraka hizo, hofu yao ni malezi, ikizingatiwa kwa baba ya watoto hao aliaga dunia na hawana uwezo wa kifedha.
Ukweli nashukuru madaktari wa Busia, Mungu awabariki na wabariki kabisa. Nilikuwa tunatega masikio kama sungura hivi. Wakati tu walinipigia watoto wamefanyiwa operation wako sawa, nilifurahia kabisa. Shida ni mjane, juzi ndio tumezika bwana.
Ninaomba tu hisani yule yeyote mwenye anaweza kutusaidia kwa sababu ya huyu mtoto. Ni maisha magumu, na kulingana na maisha yenye tuko nayo saa hii ni maisha magumu sana, ambapo hatutaweza ikimu ama hatutaweza kulinda hawa watoto wanne bila watu kutusaidia.
Hali hiyo imevutia afisi ya mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia, Bi Catherine Omanyo, kupitia kwa meneja wake Lampard Ogochi kuingilia kati na kutoa ufadhili wa nepi, mbali na kuahidi kusaidia mwanamke huyo.
Mama amesema kwa heshima na furaha aliyo nayo kwa huyu kuleta watoto wanne wakati mmoja, ambayo ni jambo la kwanza katika kaunti ya Busia katika hospitali hii. At least ataheshimu hiyo, na kwa shule ile Topista anatoka karibu mama next week, kwa heshima ya Topista atagawa huko pads kwa watoto wasichana zaidi ya pads 400, bots Mabunge na Nasewa, na akatutuma kama ofisi yake hapa leo ya kwamba tukakuje tuone tukaweze kuleta diapers za watoto, na mama mwenyewe atakuwa hapa next week, siku atasema ambaye ataleta pads, sio hata kwa huyu peke yake, lakini kwa mama wengine ambao wako kwa hospitali hii.
Waswahili husema kuwa kumzaa mwana sio kazi, ila kazi ni kulea. Na sasa majukumu ya kumlea mwana yameanza kwa mama huyu, wito ikitolewa kwa jamii kuingilia kati na kumsaidia kuweza kupata fedha na mahitaji ambayo yanahitaji katika shughuli ya malezi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya
Na kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, shukran sana kwa taarifa safi.